Habari za usiku na nikukaribisha katika Wednesday Night, na kama ilivyo ada ya Wednesday Night nazungumzia mambo mbalimbali ya kimichezo, burudani na vitu vinavyojiri kwa kipindi hicho. Na kubwa leo nipo na mabondia hapa. Hivi karibuni tunategemea kuona mpambano mmoja mkali wa kukatana shoka utakaopigwa katika mji kasoro bahari hapa. Hapa ninaye Mada Maugo, lakini vile vile ninaye Twa Kiduku au Twa Kasim Kiduku. Mambo vipi wazee?
Safi.
Karibuni sana katika studio zetu.
Asante sana.
Mada, najua wewe kidogo hapa mwenyeji ushapita pita sana hapa.
Yeah.
Kiduku ushaingia humu ndani? Ndio maana umetulia yani unavuta pumzi kidogo.
Hapana, ndio mara ya kwanza. Sasa unajua
Habari za Morogoro bwana?
Mungu anasaidia.
Kambi iko Morogoro. Mambo yanakwenda vizuri.
Tuko poa.
Naam, basi huyo ndio Twa Kasim Kiduku almaarufu. Atakuwa na kazi na jamaa hapo pembeni. Shughuli itakuwaje? Tutawasikiliza hapa wenyewe. Wamejiandaje, wamejipangaje, lakini baadaye tutakuwa na promoter wa mpambano huu, lakini pia kutakuwa na coach atazungumzia amemwandaje bondia wake kuelekea katika mchezo huu. Mimi naitwa Captain Michael Malue, niko kwa niaba ya Patrick Nyembela nikikuletea tangazo haya moja kwa moja hapa katika studio zetu za Azam Sports 2. Nianze na kwako Kiduku, una pambano mkali, umejiandaje katika hali ya kawaida tu? Mwaka huu ndo umeanza.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Naendelea vizuri na pia tushamaliza kazi tayari mpaka sasa hivi. Tunasubiria mechi tu.
Umeshamaliza kazi, unasubiria mechi. Huu mwaka ndo umeanza, na mwaka wanasema kwamba unavyoanza unategemea kuona nyota njema, kwa maana uanze na ushindi. Aidha unapigana kwa ajili ya kumaliza round upate point, au unapigana unajiandaa kwa ajili ya KO.
Mimi nafanya mazoezi na najiandaa ili nipate ushindi. Yes.
Lakini mara nyingi naona mabondia wengi mpaka anaamua kwenda kupigana na mtu kuna kwa kidogo kuna kautata utata hivi. Wewe na huyu jamaa mna utata utata kidogo.
Na Madam Ugo? Hapana. Mara nyingi
Si utaingia huko yani kawaida yani kwa sababu yani
yeah. Na ngumi inatakiwa hivyo uwe simple, yani usiwe una beef. Ila ukiwa na beef, ukiwa ugomvi, yani ukileta hasira pale unapoteza. Lazima uwe happy.
Mada, kijana anakusubiria kwa hamu Morogoro.
Yeah.
Morogoro yuko nyumbani pale. Watu wanasema kwamba Kiduku ndo mrithi wa Cheka. Utatoka pale?
Nachotaka kuambia wapenzi wa ngumi kwamba kwanza wanaposema kwamba mrithi wa Cheka wanakosea. Cheka ni mtu, Cheka ni anatoka Mtwara, sio Morogoro.
Pale ndo base, pale ndo home, yani pale ndo nani pale.
Moro ilikuwa ni kazi yake ya kuokota makopo.
Ndo kitega uchumi yake.
Pale ilikuwa kazi yake
Wewe hapa Dar es Salaam sio kwako pia.
ilikuwa enzi hizo, ndio maana sasa hivi amerudi kwao. Kule ilikuwa na kazi yake kuokota makopo. Ndio maana sasa hivi nahisi hata afya ya Cheka ukiangalia ameshakuwa kichaa. Unajua binadamu anayeokota makopo anaelekea ukichaa.
Ataomba pambano sasa ndo utakapojua.
Ninachotaka kuambia Watanzania kwa ujumla kwamba mimi nafurahi sana kupata game na Twa Kiduku. Kwa sababu kae ukijua kwamba bondia hapa Tanzania usipocheza na Madam Ugo, usipocheza na Cheka, alikuwepo marehemu Mashali, alikuwepo kidogo Kalama Nyilawila, na maana bondia hajapigana. Na sasa hivi na Dullah Mbabe. Kwa sababu ameamua kwamba acheze na Madam Ugo, mimi nimekuwa tayari na nimekubali kucheza naye. Kwa maana hiyo kazi kazi Morogoro hiyo Jumamosi.
Rekodi yako sasa hivi ikoje?
Rekodi yangu ni nzuri, ndio maana unakuta katika mabondia ambao wanaongoza kwa kwenda Ulaya naenda kuliko ninavyoenda nyumbani Rorya. Kwa maana rekodi yangu ni nzuri, ndio maana nacheza naye.
Kwamba wewe unasafiri sana.
Nasafiri sana, ndio maana unakuta dola zinataka kuniua. Hata sasa hivi kucheza na Twa Kiduku ni safari yangu ya kwenda Ulaya, wala ina tatizo.
Kwamba hii unafanya warm up.
Hii ni warm up tu. Yeah.
Bana, unamsikia jamaa anasema yeye anafanya warm up tu. Kwamba wewe sasa unatafuta kiki kupitia kwake.
Kawaida, ila mimi napenda kuambia mashabiki kwa kazi ipo. Kiona kikawaida hivi nipo kawaida tu. Ila uwanjani pa sio mtu mzuri.
Alafu unaonekana yani una mambo mengi yani.
Sina mambo mengi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tu naambia mashabiki wangu ni kazi kazi. Bazangu kajiandaa kiukweli na mimi nimejiandaa, kwa wategemee yani patakuwa na show nzuri tu. Yani wategemee kazi ipo yani. Kazi ipo.
Nani anakufundisha sasa?
Mimi nipo chini ya walimu wangu wawili. Pailanda pamoja na Simon Ponela.
Tupo klabu moja tu DDC Morogoro pale.
Uko vizuri, mazoezi unafanyia pale pale mjini au unakwenda milimani huko? Maana mpambano huo watu wanataka kuuangalia kweli, sio mpambano wa kusema kwamba
Sio kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumejaza sana milima kule. Kuna milima inaitwa Kisota huko tunaimaliza yote. Na mazoezi tunamaliza nini tunaingiza tu gym, tunarudi tena mazoezini hapo DDC, mazoezi ya umeme kwa kawaida tupadi, begi, tunaendelea hivyo.
Rekodi yako iko vipi?
Rekodi yangu iko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kidunia mtu 130, Tanzania namba 1 katika weight yangu. Uzito wangu.
Katika uzito wako unaongoza namba 1. Umeshinda ngapi? Umepigwa ngapi?
Nime na mapambano 17. Nimelose 3 nje.
Umelose 3. KO nazo ngapi?
Zote zile nimeshinda.
Hizo zote KO au
Huku nilose kwa point, lakini huku nilizoshinda huku 8 nipo ni KO, zingine zilizobaki niko point.
kwa una uhakika jamaa anatoka KO?
Sisemi naweza nikapiga KO kwa sababu KO inakuja automatic. Ukisema iforce inaweza kukuta wewe. Ila kikubwa nitatulia, nitacheza akili, tucheze mchezo mzuri ambao nitajua, unajua KO inakuja automatic, sio unajua? Siwezi kuforce. Kwa hiyo kikubwa kama kikubwa nacheza mradi nipate ushindi.
Kijana anazungumza, yani yeye yuko smart, yani wewe unaonekana mbabe mbabe, yani mkorofi mkorofi yani. Yani unaenda kuiendo vipi hii game?
Ukae ukijua kwamba Kiduku ni bondia mzuri kwa sababu hapa katikati Tanzania ingawa kuna baadhi wamempiga na baadhi amewapiga. Amemaliza na Durambabe, walicheza vizuri. Na ngumi unapochukulia kwamba sehemu ya hasira huwezi ukacheza ngumi. Kwa maana hiyo ngumi najua itakuwa vizuri. Jinsi alivyosema kwamba ngumi au nani kupiga mtu KO waga inakuja automatically. Kwa maana mimi ninachotaka kuambia Watanzania kwamba nimejiandaa vizuri, yani niko vizuri kwa ujumla kwa pambano hilo. Ukae ukijua kwamba siku zote miaka yote nawapiga au ndio maana unakuta wakina Kaseba wakina Sina nawapiga KO round ya kwanza ya pili.
Lakini ukipigwa inasikia una utata, yani ukubaliki kwamba leo umepigwa.
Lakini mara nyingi sana nafanya mazoezi wiki mbili. Nakubali. Nikipigwa nakubali. Siwezi nikakataa. Si watu wameona.
Lakini sio kirahisi rahisi, yani lazima utaleta utata yani.
Kwa nini ulete utata kama umepigwa? Unajua zamani sasa hivi tukiangalia mambo ya ngumi kidogo, viongozi ambao wamechaguliwa kwa sasa hivi wanatusaidia. Zamani unakuta chama kama chama labda TPBO au PST wanakuwa na bondia wao ambao tayari ana game nje, wanamwambia cheza, ukimaliza raundi 10 wewe tutakupa ushindi. Lakini sasa hivi hawako hivyo. Sasa hivi bahati nzuri viongozi ambao wamechaguliwa ni viongozi ambao wana uwezo. Zamani viongozi ambao walikuwa wanatuongoza hata hela ya kula anategemea bondia acheze ndiye apate hata hela ya kula na hela ya pango. Lakini sasa hivi kidogo Mungu amesaidia, hao walio nani kamati iliyoteuliwa na Mheshimiwa Mwakyembe kidogo wana uweni. Unakuta mtu anaenda ofisini ana gari yake, ana uhakika, ana laptop yake. Lakini zamani ulikuwa unakuta mtu anatembea kutoka Temeke mpaka wapi ni kwa mguu.
Sasa wewe unataka kumsema ustazi kwamba
Umesema wewe.
sasa nani anakaa Temeke?
Wengi wanakaa Temeke, wote kwa asilimia 90 walikuwa wanakaa Temeke.
Au nani sasa unataka kumsema Mlundwa?
Mrundo anakaa Temeke, Ostaz anakaa Temeke, sijui wakina cha Urembo anakaa Temeke. Sijasema mtu, wewe umetaja jina.
Wewe mbabe sana, unawachokoza. Atakuja ustazi hapa mzee, atakwambia upigani.
Kwa maana hiyo mimi ninachotaka kuambia Watanzania kwa ujumla. Morogoro nilishawahi kucheza na Cheka. Na mwandaji alikuwa Kaiki huyu na nilimpiga pigo ambayo haijawahi kutokea, lakini hatimaye wakasema kwamba kashinda kwa pointi moja. Mimi naomba tu kwamba majaji wawe fair. Nikipigwa mimi wampe Kiduku ushindi, akipigwa Kiduku wanipe ushindi. Mimi sina malalamiko katika ngumi kwa sababu nimecheza ndani na nje ya nchi. Na nataka kuambia Watanzania, mimi kama Mada Maugo, mimi natoka mkoa Mara. Nashangaa wanavyotaja kwamba Mada Maugo anatoka Dar es Salaam. Mimi siwezi nikatoka Dar es Salaam, mimi nakaa Mara. Nimetoka naishi Dar es Salaam.
Lakini unaishi Dar es Salaam.
Ndio maana unakuta
Huwezi kwenda Mara ukaenda ukaweka kambi Mara.
sasa hivi nilikuwa niko Mara na kocha wangu Mbarukweli pamoja na kocha wangu, unajua mimi na kocha wawili kama mwenzangu.
Sinasikia umewakimbia makocha wengine.
Unajua mimi kocha wangu ni mke wangu pamoja na Mbarukweli. Ndio kocha wangu siku zote. Na uwaga nikisimamiwa na kocha wangu na Mbarukweli lazima nishinde.
Mada, lakini watu wanasema kwamba umeanza kushuka, hata mashabiki wako sasa hivi wanakuwa kidogo wanakosa imani na wewe.
Ni wajibu wao kusema hivyo. Ukae ukijua kwamba hapa katikati ngumi iliumba. Naweza nikakaa, unajua bondia unapokaa zaidi ya mwaka mmoja na nusu hujacheza lazima unakosa mashabiki. Lakini Baada kama mwaka jana toka nilipoanza kucheza game karibia 4 zote nimeshinda. Unarudisha mashabiki. Hapa katikati nilikuwa sioni sababu ya kucheza kwa sababu vyama vyenyewe walikuwa na migongano. Unakuta unaenda kucheza watu wameshapanga matokeo. Niliamua kuacha kucheza, nikaamua ngoja niendelee na mifugo na biashara zangu. Lakini nataka niwaambie Watanzania kwa ujumla, umri bado unaruhusu, nina miaka 4 mbele ya kucheza ngumi. Ikifika miaka 4 naachana na ngumi. Kwa maana nawaambia mashabiki wangu,
Unakuwa nani sasa? Unakuwa promoter au unakuwa kocha?
Nitakuwa naendeleza mabondia wengine ili waweze wafike hapa nilipofikia.
Kwa unawaambia kwamba bado uko fiti. Yaani mara mwisho umepigana lini?
Nimepigana mwezi wa 12 tarehe 13 nilikuwa Moscow, Russia.
La nje hilo.
Yeah, nilikuwa nje.
Ilikuwaje?
Nilishindwa. Hali ya hewa ilinishinda, nika kufika raundi ya 6 nikaacha.
Wewe unaenda kupigana nchi ya baridi ile, unafanya mazoezi Dar es Salaam. Au uliweka kambi wapi?
Nilitoka hapa Dar es Salaam kwenye joto.
Unakwenda kwenye baridi, unategemea unapiga.
Ndugu mtangazaji, njaa. Njaa inasababisha hivi kwa sababu huwezi ukaniambia kwamba niache dola 6,000, dola 6,000 ni milioni 13.
Kwa nini usiende ukapiga kambi maeneo kama Mbeya huko Arusha?
Utaenda kwa mguu.
Sasa si una dola 6,000 una uhakika?
Dola 6,000 mpaka ufanyie kazi upigane ndio upate. Na ndio maana
Sasa si una mtu hapa?
sina mtu, mimi ndio najimanage mimi mwenyewe, mimi ndio kila kitu mimi. Mimi sitaki manager wala sitaki.
One man show inaitwa.
Mimi promoter akijitokeza anipe changu nianze mazoezi. Lakini mimi sitaki kabisa na yeah, ndio nilivyo yani.
Wewe one man show yani. Bwana unamsikia jamaa.
Nampata vizuri.
Kwako ikoje? Watu wana imani na wewe Morogoro?
Wanajua kwa sababu mimi kama mimi ndo mtetezi. Alafu mimi kama sasa hivi nimetumwa na Morogoro yani. Si unajua? Alafu nilishawaambia sasa hivi mimi nipo kwenye kulipa kisasi. Yaani sipo kingumi kama wanavyojua wao. Umeona kupoteza kwa First Cheka imeniuma.
Hapo hapo ndugu mtangazaji akisema atalipa kisasi asije akauawa.
Ushaona eh?
Kwa sababu unaweza ukasema kwamba unalipa kisasi, kisasi kikakudondokea wewe. Dogo, nakuomba siku zilizobaki fanya mazoezi, usiseme utalipa kisasi. Cheka amekuwa ni mtu wa kupigwa lakini anabebwa. Sasa ukisema unalipa kisasi, huwezi ukalipiza kisasi kwa mbunge wa Rorya. Mdogo wangu, chunga mdomo wako huo.
Sasa yeye anazungumza anavyojiamini.
Endelea.
Wewe mbona unaanza kuogopa sasa?
Umeona bwana,
Maana huko ni kuanza kuogopa.
umesikia mwandishi?
Mbunge anaogopa.
Umesikia mwandishi? Kwa hiyo kama ninavyowaambia, kwanza mimi nitaanza naye blow. Kishaanza na blow, saa Mandabogo. Afu next Dullah Mbabe. Ushaona? Kwa hiyo na mimi na mashabiki wangu Morogoro naelewa kazi yangu kwa timu ya ushindi.
Wewe na Dullah Mbabe ilikuwaje?
Nilimpiga kama begi ila mwisho wa siku wakaamua kutoa sare na nilimzidi pointi 3. Wakati bondia anashinda kwa pointi 1.
Kwa bado unamtafuta. Bado unamtafuta.
Namtafuta. Lakini akaruka, kwa hiyo kaingia blow mkubwa Madam Augo. Kwa hiyo nataka nianze na blaza hapa. Waamini tu show show yani wenyewe sana naelewa yani show show.
Bana, jipange mzee.
Yeah.
Si mdharau ukaona mwili nini, kiduku nini
Mimi sijawahi kudharau bondia yote. Ukae ukijua kwamba kama unakumbuka kuna game ambayo nilienda kucheza Nairobi. Wakati mimi nina game 4, kuna bondia na game 12. Nimefika pale akanidharau, lakini hatimaye nilimpiga sekunde ya 27 raundi ya kwanza. Mimi najua kwamba wana Rorya wanajua kwamba Mada Maugo anaongelea nini. Na nilikuwa na katika kipindi hiki tunashukuru sana Azam TV wanatupa nafasi ya kuongelea. Mimi ningependa Mheshimiwa Rais jinsi anavyotumbua au watu wengine hata wakuu wa wilaya na wakuu wa mkoa wasiopenda michezo tunaomba awatungue, kwa sababu ukae ukijua kwamba sisi tumejiajiri kwa kutegemea ngumi. Unakuta sasa hivi nina uhakika kwenye ngumi asilimia vijana kwenye ngumi tu Tanzania hapa sio chini ya watu 300 400 wanategemea kuishi kwa kutegemea nguvu zao, lakini hatupati support kutoka mikoa yetu wala katika wilaya yetu. Unaweza kukuta naenda kwa mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, bwana naomba support nina game fulani, yani haelewi. Unaenda kuongea na afisa utamaduni wa mkoa wa wilaya, yani hajui kwamba anafanyaje. Lakini kama hakuna kinachonitia kichefuchefu kama wilaya yangu, wilaya Rorya. Mimi natoka wilaya Rorya na mimi ndio nimetangaza wilaya Rorya na nimetangaza mkoa Mara. Hakuna mkuu wa mkoa wala mkuu wa wilaya yangu aliyewahi kuniita. Tofauti na unakuta naweza nikaitwa Dar es Salaam na mkuu wa wilaya, lakini mkuu wa mkoa wa Mara, mkuu wa wilaya wa Rorya hajawahi kuniita. Lakini mimi ndio bondia peke yake.
Nimetangaza kanda ya Ziwa na nimetangaza mkoa Mara, nimetangaza wilaya Rorya.
Nenda kafanye ngumi pale, wewe andaa pambano weka.
Nitafanyaje bila wao kunishirikisha? Kwa sababu nimeshaomba support zao, hawataki kunipa.
Sasa wewe si ndio unaanza?
Sasa mimi nilichokuwa naomba,
Wewe unaenda kwa ajili ya vijana waliokuwepo pale.
nilikuwa naomba kwamba rais wetu anajua kwamba rais wetu ni wanyonge, na mimi kama mimi nimejiajiri. Mimi nilikuwa mwanajeshi, nimefanya kazi ya jeshi la wananchi miaka 9 na miezi 7. Nikaamua kuacha kwa kutegemea nguvu zangu, kinanipa kipato kuliko ajira niliyokuwa napata jeshini. Sasa basi mimi nilikuwa naomba Mheshimiwa Rais kama ananisikiliza, hata wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wasiopenda michezo watunguliwe, kwa sababu hapa sasa hivi vijana 90% tunategemea michezo tupate ajira.
Mada, wewe unasubiri uitwe.
Yeah. Nimeshaenda sana, sisi kusubiri, nimeshaongea nao wote.
Umeshakwenda ukafanya jambo alafu ukasema wakakuzuia usifanye.
Jambo gani ambao nafanya ambao zaidi ya hivi ninavyofanya?
Unapokuwa na programu yako, unakwenda katika taasisi husika, peleka barua, nataka kufanya pambano, nataka kufanya academy ya watoto hapa, nataka hiki, una wadau wako pale, alafu wakuambie kwamba hatukuruhusu.
Ngoja nikwambie tu ndugu mtangazaji, Michael Malue, mimi unanifahamu toka enzi hizo, unanijua kwenye ngumi. Cheka alipata sapoti Morogoro kwa sababu mkuu wa wilaya ambaye alikuwa Kalembo kama sikosei, alikuwa mpenda michezo. Angalia wakati ule Bakari Mambea kama sikosei alichukua ubingwa wa Itali. Kaenda wakati huo Mkuchika alikuwa mkuu wa mkoa Tanga, aliamua kumjengea nyumba, kufanya kila kitu. Sasa hivi wakuu wetu wa mikoa na wakuu wa wilaya wanaangalia matumbo yao tu, hawajui kwamba michezo inasaidia vijana kupata ajira, kwa sababu ajira serikalini sasa hivi hamna. Unakuta leo hii naangalia mara nyingi sana Mheshimiwa Makonda anajitahidi kuboost hao nani hao Bongo Move. Juzi nasikia anatangaza pale mabilioni kibao wametengewa, kwa sababu wanajua kwamba wale wamejiajiri. Leo hii ukituchukua wote mabondia wote kwamba tuajiriwe serikalini, nani hawawezi wakatulipa? Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, nguvu zetu, taaluma zetu inatusaidia kuweza kupata hela. Mimi leo hii ukiniambia kwamba niajiriwe siwezi, lakini Azam ametupa muda wa kusema kuongea. Ningependa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, hata wakurugenzi wa mikoa na wa wilaya wajirekebishe, kwa sababu haiwezekani kama mkoa wangu wilaya Rorya wanarudisha hela serikali kwamba hakuna kazi, na kati sisi tumeomba tu
Lakini bado mimi Maugo nitarudi pale pale, nitarudi pale pale kwamba ufanye kitu wa kukatalia alafu utasema kwamba hawajakusupport. Kwako Morogoro vipi?
Mimi kama mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, bado kwenye viongozi nako bado wapo wagumu wagumu, lakini raia wa kawaida wananipa sana support. Ila kwa viongozi kama walivyosema Blaza Maugo, wapo wazito sana kusupport sisi watu wa mchezo. Umeona, paka mtu labda ufanye vizuri kama ilivyotokea tu kwa mwenzetu akashinda kule nje nani Mwakinyo, na wote wakatoa support. Lakini kama wengine sisi tumebeba mikoa, kwa mfano kama Maugo anabeba mkoa wake wa wapi Mara, na sisi wengine tupo Morogoro tunaendeleza.
Mara.
Umeona, kwa hiyo tunaambiwa viongozi watuangalie na sisi watupe nguvu, kwa sababu unapopata support kidogo kuna nguvu fulani inakuwepo. Yeah.
Mzigo umeshasaini?
Tayari.
Maana usije ukasema kwamba mimi cha kwangu sijachukua.
Kitu ambacho nataka kuambia Watanzania, ukae ukijua kwamba mimi ndio bondia ghali Tanzania hapa. Hakuna bondia aliyewahi kuchezea hela kuliko mimi. Na hiyo game ambayo nilicheza na Cheka pitia ile ambayo kulikuwa na gari, ile game ambayo nilicheza kufika raundi ya 6 nikaacha. Ndio hela ambayo nimevunja rekodi Tanzania hapa kulipwa. Nikiacha hii swala la hela, nakuja kwenye juzi mkuu wa mkoa alituambia kwamba atatutengenezea ukumbi wa kuchezea. Sisi mara nyingi sana, mimi nimesafiri sana dunia karibia namaliza, tunakuta maboksa na ukumbi wao, yani sehemu ambapo game ikitengenezwa nani ikiandaliwa, wanajua kabisa leo tunaenda kucheza sehemu fulani. Tanzania hatuna. Makonda aligusia siku ambayo nimempiga Kaseba pale wapi pale nani Kinesi pale, alikuwa mgeni rasmi, akasema kwamba atahakikisha kabla mwaka 2020 atahakikisha kwamba ameshatutengenezea ukumbi wetu. Sisi tutafurahi sana na tunashukuru kama atatutengenezea.
Kwa hiyo unachotaka kusema ni kwamba wewe na promoter mmeshamalizana.
Upande wangu hatujamalizana.
Lakini ukisha saini pale si unachukua cha mazoezi?
Inatakiwa nimalize kidogo, nimesha saini hata kidogo hela mazoezi kama milioni 2-3 hivi nimeshatafuna.
Umeshatafuna.
Yeah.
Kwa hiyo utafika pale kwa wakati, utapambana, haina tatizo.
Nacheza baada ya kumaliza pale mzigo wangu.
Maana kuna wakati unasema promoter na bondia huwa hawaaminiani kabisa hapa.
Yaani mimi utaratibu wangu kwa kulingana na Tanzania hapa, mimi simwamini promoter hata siku moja.
Kabla sijacheza mzigo wangu, yani bora nife nao mfukoni. Mimi siku zote nacheza ngumi hata kama ingekuwa milioni 3 ziko ndani hapa, zilowe zisilowe, kesho sintaanika.
Huyu jamaa nafikiri Mchaga. Eh bwana, vipi wewe fresh?
Mimi namshukuru Mungu.
Usha saini mzigo wako advance ushakula?
Mpya yani.
Kwa hiyo mwisho utamalizia baada ya pambano na unachukua au?
Baada ya pambano tu namaliza.
Kwa hiyo baada ya pambano au kabla ya pambano?
Kabla, mara nyingi kabla.
Kabla ya pambano.
Kabla ya pambano promota kuacha kumalizia hela yako.
Yeah, ikija bana, unajua ngoma tunaangalia mstari nje. Kama mstari hausomi inakuwaje sasa?
Hatari. Lakini ndio hivyo sawa, kabla ya pambano waga washamaliza kila kitu.
Unajua kuna mapromota ambao
Wewe unamwamini promoter? Kwa upande wako unawaamini mapromota?
Kwa, yani baadhi unawaamini, kuna wengine pia waamini. Umeona, lakini kwa sasa hivi kwa mfumo ambao ulikuwepo na viongozi waliokuwepo wenyewe wanashiriki, yani wapo ni kuhakikisha mabondia wanapata haki zao. Tofauti na mara ya kwanza unakuta promoter kishakula za uso pale, aelewi watu wameingia ila hamna, aingia mitini. Ila sasa hivi viongozi waliokuwepo wanaangalia bondia hata kama kacheza kabla hajapewa hela yake, lakini anaposhuka tu bwana, haki yako hii hapa. Kwa maisha yanaenda vizuri.
Promoter haonekani hapo, kashasepa kawaacha na waamuzi tu. Unawaambia nini mashabiki wako sasa hivi hapa ili tuweze kuagana kuelekea kwenye huo pambano hilo?
Napenda kuambia mashabiki wangu waje kwa wingi tarehe 2 hiyo siku ya Jumamosi, waje kwa wingi, waamini, yani sitowaangusha, nitafanya vizuri kwa uwezo wa Mungu. Kwa waamini tu, waje kwa wingi. Mimi ndicho ninachopenda kuambia mashabiki wangu.
Na utampiga kweli kweli Mada Maugo.
Tuseme inshallah.
Mada, unasemaje?
Mimi ninachotaka kuambia Watanzania kwa ujumla kwamba bahati nzuri 90% ya Watanzania wananiamini. Unajua kuniita au kunipa jina la King ni kazi kubwa sana. Ukae ukijua kwamba mimi ndio bondia ambaye anajulikana kanda ya Ziwa kuliko mtu yoyote mwenye jina tuseme. Ukienda wilaya Rorya, mimi ndo nina jina kuliko mtu yoyote, awe mbunge awe mkuu wa mkoa. Kwa maana nataka kuambia Watanzania na wana Rorya na mashabiki wangu wa Dar es Salaam popote wote.
Lakini watu wanasema kwamba pamoja na kwamba wewe umetoka kanda ya Ziwa lakini umekimbia jeshini.
Sikukimbia, mimi niliacha jeshi maslahi madogo.
Ndio umekimbia sasa.
Sasa si nitafanyaje? Naangalia maslahi.
Unatakiwa uvumilivu.
Uvumilivu wa nini? Sasa hivi kila kitu kufa na chako, hali ni mbaya.
Kwa hiyo
Na
watu wategemee nini kuona raundi ya ngapi?
sitaki kuahidi kwamba round, lakini ushindi lazima. Haiwezekani nimetoka mkoa Mara, nimetoka wilaya Rorya, nimetoka kijiji cha Kowaki, nimekuja Dar es Salaam hapa. Dar es Salaam, rais anaishi Dar es Salaam hapa. Mkuu wa mkoa ambao ni matata kuliko wote, mkuu wa mkoa ambao anajulikana Makonda, anatoka Dar es Salaam hapa hapa. Alafu niende mkoani sehemu ambapo hata lami hazija kila mitaa hamna, alafu nipigwe, nitakuwa nimeaibisha mkoa wangu na nilikokuwa natoka.
Sasa sije ukapigwa kweli afu kaanza kuleta utata.
Ndio maana nasemaje kwamba mimi naenda kifua mbele kama mbunge wa Rorya. Nitatumia mbinu zote ambazo nilipata jeshini na mbinu zote ambazo nimetumia na natumia katika mazoezi ninayofanya ili mradi niweze kushinda, lakini isiyo ya kuua wala kuvunja mtu shingo au kuvunja mbavu, lakini lengo langu nishinde. Nawaambia mashabiki wangu waje kwa wingi, na bahati nzuri mashabiki wangu ni wastaarabu.
Kwa hiyo unaondoka na Costa hapa ya mashabiki au unaondoka wewe na kocha?
Costa tatu tayari kampuni imeshachukua kwamba mashabiki wataenda kwenda na kurudi. Ninachotaka kuomba bondia ninaicheza naye, mwandaji ambao ni Kaike Siraji, ni promoter, ni bondia wake ambao ni yeye ni meneja wake.
Hawana tatizo. Yaani
Naomba kwamba wale majaji wawe fair, kwa sababu ukae ukijua kwamba majaji wa zamani unakuta kwamba mwandaji anachukua anakulipa hela kwenda na kurudi kulala, kwa sababu ukitoka nani wanafanya mambo wanaofanya wanaojua, watende haki siku zote. Napenda sana mtu atende haki wala kukupindisha. Pili, ninachotaka kuambia Watanzania nani Azam, naomba mrudi kwenye ngumi, yale mambo ambayo yalikuwa yanafanyika ya nani, rudi muweze kutusupport sisi kama mabondia. Tunawapenda sana Azam.
Nikushukuru sana Mada Maugo, nikushukuru sana Twaha Kasim Kiduku. Tusubiri kuona kitakachotokea. Sisi hatuna cha kuongea hapa. Raundi zile ndo zitakazotoa majipeane ni basi mikono bana kuonyesha.
Uamuzi.
Naam, tutarejea baada ya muda mfupi. Nilikuwa naye hapa Mada Maugo pamoja na Twaha Kiduku. Tarejea hivi punde. Naam, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Hii ni Wednesday night, naitwa Captain Mike Malue. Nipo hapa leo tunazungumzia mabondia, yani tunazungumzia ngumi. Na kikubwa ambacho tunaangalia hapa ni mpambano ubingwa wa taifa wa kilo 74.5 naita super middle. Sasa hivi nipo na promoter pamoja na kocha wa Maugo, Mada Maugo.
Ya Mada Maugo.
Ndio maana anajidaidai hapa, anapiga piga makelele na nini. Kumbe anajua kwamba kuna backup iko hapa. Nilikuwa na Mada Maugo lakini pia nilikuwa naye Twaha Kiduku. Unaweza kuwasikiliza, kila mmoja amezungumza kivyake. Nianze na Kaike. Kwanza hebu tuone huo mkanda. Tuonyeshe huo mkanda kwanza.
Huu ni mkanda nembo wa Tanzania hii bwana.
Tanzania Boxing Championship.
Yeah.
Julius Nyerere.
Wanaita nini? Julius Nyerere, Father of the Nation.
Yeah.
Huu ndo mkanda ambao wanakwenda kugombania
Yeah, bingwa anaondoka nao anakuwa bingwa wa Tanzania wa kwanza.
wa mwaka 2019.
Exactly.
Alafu anagombania
Alafu anaweza kuchallenge kwa mtu mwingine tena ili kutetea ubingwa wake.
kwa mtu mwingine tena. Hicho ndio kikubwa. Niambie, kitu gani kilichokusukuma kuja na mabondia hawa wawili?
Unajua Tanzania tuna nembo zetu za kujivunia. Ukiangalia katika foundation niliokuwa nimetoka nao mimi namhesabu Mada Maugo ni bondia bora, na katika Tanzania nafikiri mimi nishampa mechi zisizopungua 8. Kwa hiyo najua uadilifu wake kwenye mechi. Na Twaha Kiduku ni bondia ambaye ni kama shoti ya umeme inavyokuja. Ni bondia ambaye hajaonja machungu ya kupigwa na anafanya vizuri katika nyanja ya ngumi kwa sababu Watanzania hapa wanamkimbia kimbia. Kwa hiyo unakuta kwamba mpaka anafikia point anapanda kilo kwa sababu ya nini? Anatoka kwenye weight yake, anapanda kwenye weight ya mtu mwingine kutafuta mechi. Kwa hiyo hata hiki alichokifanya ni surprise. Maki surprise kwanza alifanya kumfanyia Dula, alimpandia kilo, alikuwa anacheza kilo 75.5. Kwa hiyo Kiduku alichallenge, alifika kwenye kilo 74.5, wakacheza na Dula, Dula akaona alivyokichotokea. The way ile sasa hivi tukaona haiwezekani, kwa sababu brother mimi naama kilo. Mimi kilo yangu 69, wapinzani hakuna Tanzania. Hebu niame kilo, naomba ikiwezekana tufanye kitu kikubwa. Nikamwambia kubwa ni kuwa na title tu basi. So ama kilo inakuwa kina nini? Tuweke title. Pigania. Ukiwa bingwa wa kilo zile pale, challenges zitakuwa kubwa. Kwa sababu ukiangalia Tanzania super nani middle au super middle ndio mabondia wakubwa walikuwa wengi Tanzania. Lakini walikuwa chini hapo utakuta kwamba kilo 66, kilo 57, 51 ndio hivi wamejaa. Kwa hiyo tumeamua kuandaa kwa sababu tumeona mwaka tunauanza, lazima tuanze kwa namna hii kwamba kuhakikisha kwamba super middle wanafanya kazi na Kiduku ameingia. Na hii kwa sababu najua kwamba pia nafikiri kuna pambano moja nyie mtaonesha nyie la Ulaya, Russia. Wao walisema bingwa kama akishinda Kiduku watampa nafasi kwenda kutetea ubingwa, watampa nafasi kuna ubingwa wa dunia utakifanyika Russia mwezi wa 3 tarehe 25.
Kwa kama mtu atashinda kwenye pambano hili.
Kwa hiyo lakini wao walidirect kusema Kiduku kwa sababu wanaona kama ni underdog kwamba wamempa nafasi kama atashinda fight hii.
Kwa wamempa zaidi nafasi yeye kwamba kama atashinda.
Kwa hiyo na nafikiri pia Azam watakuwa mojawapo wa kuonesha live nafikiri, kwa sababu nafikiri
Sasa isije ikawa ndo lazima ashinde huu mpambano.
no, mimi yani haiwezi kuwa hivyo kwa sababu kuna kitu kimoja hapo nataka nikiweke wazi. Obvious waga tunaonekana kama vile mtu ukiwa manager au ukiwa promoter una malengo yako. Lakini ukitaka kujua hivyo vitu havipo, Kiduku anacheza na Dula Mbabe, mimi nilikuwa ni Kiduku, mimi ndo meneja yake. Na Kiduku kwa 100, kwa asilimia 95 alikuwa ameperform vizuri. Lakini mechi imetolewa draw. Kama ningekuwa mimi nataka nimbebe Kiduku, si ningewaambia wale pale majaji nani nawalipa, jamani kashinda Kiduku, fanyeni hivi. Ingewezekana. Mimi nataka nimtoe hofu Maugo. Kuwa meneja wa Kiduku si sababu ya yeye asifanye vizuri akashindwa kuperform, akawa kashatoa angalizo kwenye media kwamba jamani huyo ni meneja yake kabebwa. No. Kocha nafikiri umemtrain vizuri bondi yako.
Ya bondi yangu nimemtrain vizuri na yote tumeangalia sisi, ndio maana bondia nimemhamasisha kufanya mazoezi makali kwa ajili ya kumaliza mechi hii katika raundi za mwanzoni tu.
Basi yuko
Lakini turudi hapo hapo kwa mwalimu. Mada Maugo anaonekana mtemi mtemi hivi, akiwa kwako anatulia.
Anatulia na ananisikiliza. Ananisikiliza na anajituma kwenye mazoezi. Mwenyewe unavyoona jinsi alivyokuwa Mada Maugo, mwili wake Yaani mtu ambaye yuko fiti. Amefanya mazoezi makali, amepanda milima, amefanya sparring za kutosha, amefuata program zangu zile. Kwa hiyo pambano hili litakuwa ni la kihistoria kwa Mada Maugo kiasi kwamba anaweza akapiga mpinzani katika raundi zozote. Japokuwa knockout au KO ni vitu ambavyo havipangwi, lakini kama Twaha Kiduku atakutana na ngumi nzito ya Mada Maugo, jibu litapatikana mapema tu. Kwa hiyo matokeo tunaenda Morogoro, lakini matokeo tunao sisi wenyewe, tutegemea majaji wala promoter. Sasa promoter ndio meneja wa bondia. Kwa hiyo sisi tunaenda Morogoro, tunaenda kupigana. Kwa hiyo tumejipanga vizuri mimi na bondia yangu. Kwa hiyo nachoambia washabiki waje waone burudani. Sababu Maugo mpaka hivi sasa ameimprove. Kwa sababu tangia migongano ya ngumi, viongozi wa vyama mbalimbali kugongana, Maugo akasimama ngumi. Kwa sasa alivyorudi sasa hivi baada ya kamati kusimamia, amecheza fight 4, amefanya vizuri, amempiga Kanda Kabongo, kampiga Jacob Maganga, kampiga Malawi, kampiga KO Jafiti Kaseba raundi ya 6, akaenda kucheza Urusi, akapoteza kwa ajili ya hali ya hewa. Kwa hiyo bondia kadri siku zinavyozidi kwenda naye kiwango chake kinaonekana kinazidi kwa sasa hivi Maugo ni bondia bora sasa hivi. Kwa hiyo akifanya pambano hili vizuri, ili nafasi ya kucheza Urusi ya kwetu sisi. Kwa hiyo huyu kaongea tu kujitengenezea tu bondia yake.
Mada anavyoanza game anaonekana na pace, lakini game inavyozidi kwenda anaonekana kama vile anakata upepo. Wewe kama mwalimu wake, hata pambano lile sio na Kanda Kabongo kama sikosei, sio ni Malawi, ilionekana kama kuna wakati ameelemewa, lakini akaja akashinda vizuri. Wewe kama mwalimu wake unamwandaje kisaikolojia? Kwa sababu wewe mwalimu unaweza kuwa unaliona pambano kuliko yeye anayepigana pale ndani.
Mimi ninapomwandaa bondia, kwa sababu nimeshakueleza kwanza mwanzo, bondia Mada Maugo alisimama ngumi. Kwa katika kurudi katika huu mchezo kuna vitu fulani amekosa. Alikuwa amekosa kwamba stamina alikuwa hamna. Umeona? Balance sio ya kutosha, lakini sasa hivi sasa tumetengeneza hayo yote. Ana pumzi ya kutosha, anaweza kucheza raundi za mwanzo mpaka mwisho kwa kasi na spidi na akafanya vizuri. Kwa hiyo nimemwandaa vizuri na atafanya vizuri. Kwa sababu tumeweka kambi Rorya, tumerudi Dar es Salaam katika wiki mbili tunamalizia mazoezi hapa. Kwa hiyo sasa hivi tunasubiri vita tu. Lakini bana ngumi, ukiniambia mimi ngumi mchezo kwa siku ile, kwa sababu kwenye ngumi kuna ajali unajua. Unaweza kupigwa chuma ukaanguka. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kwenda kummaliza Twaha Kiduku katika raundi za mwanzoni kabisa.
Biashara asubuhi.
Biashara asubuhi, kwa sababu tunajua promoter ndio yeye, manager ndio yeye. Kwa hiyo sisi tunajua tukimpiga Twaha Kiduku bondia anapata nafasi kwenda kucheza nje. Kwa hiyo tunaenda Morogoro, tunakwenda kuonesha kazi. Kwa hiyo Maugo sasa hivi amerecover, yuko vizuri. Ana stamina, ana pumzi za kutosha, atacheza vizuri. Kwa hiyo washabiki tunaomba waje kwa wingi waone mchezo ni mzuri sana. Na huu mkanda ni mara ya kwanza kuchezeshwa Tanzania. Mkanda mpya, na sisi tunautaka huu mkanda na tunaufuata Morogoro na turudi nao Dar es Salaam.
Nataka kurudi nao. Nije Kaike. Mpambano ambao ulikuwa unaonekana labda ni wa moto ni Kiduku na Dullah Mbabe. Nafikiri ile bifu bado halijaisha, yani mpaka ijulikane mbivu ni zipi na mbichi ni zipi. Kwa nini kuliweka hilo pambano hapo?
Yani hii kwa sababu unajua mabondia ukishawazungumzia wanakuwa tabu, lakini tulimfuata tukaongea naye akasema yuko tayari kusaini, wakaja na watu wake tukamuita Kiduku aje kusaini, baadaye simu zikazimwa for 2 days. Kwa hiyo nilichokifanya pale baada ya kuona simu zimezimwa, nikamwambia Kiduku rudi wapi? Morogoro kapumziki. Labda tuangalie next fight kwa sababu the way sababu ushakuja kwenye hizi kilo. Nikajaribu kuongea na Maugo, unaweza kuchallenge na nani, akaniambia nipe kazi. Tukaingia huko, lakini bado kwa sababu Dula hawezi kumkwepa Twaha Kiduku kwa sababu ni tayari kashaingia kwenye kilo zake na lazima wapigane. Kwa sababu Dula tayari ana ubingwa ule pale, anatakiwa utetee. Inawezekana akatokea promoter tofauti na mimi au kampuni yote kwa sababu analitaka pambano la Kiduku na Dula atetee mkanda wake, sababu Dula ikifika miezi mitatu anatakiwa atetee ule mkanda aliochukua kwa Cheka. Kwa hiyo lazima akutane kwa sababu kashaingia kwenye kilo zake. Alikwepi hilo, unajua kama vile unavyosikia njaa lazima utaenda kula.
Kwa muda utafika tu.
Yaani muda utafika. Malengo, mimi nina malengo yangu. Kiduku akipoteza kwa Maugo bado nafasi itakuwepo kurudiana na Maugo. Kwa hiyo si tatizo kwamba kucheza kwamba Kiduku lazima ashinde. Kushinda kutoonekana. Akipoteza kwa Maugo atarudiana, akipoteza kwa Maugo atakutana na Dula, akipoteza kwa Dula atakutana na Said Bello. Kwa hiyo bondia wa kilo hizo wapo, na tunawaambia tu kwamba middleweight wote mkaribisheni Kiduku na mjue ni mpinzani wa kweli, yani kama vile unavyoona timu kubwa zinapokuja kuchallenge. Ukiangalia hata ukienda kwenye mipira iliyopita juzi ya SportPesa, watu hawakuitegemea na mbao kaitafika.
Hali ya maandalizi iko katika mwelekeo gani?
Asilimia kwa sasa hivi ukizungumzia leo tunasema tuna asilimia 98 kwa sababu kila kitu kiko sawa. Yaani kila kitu tunachozungumzia kwamba maandalizi ya kule, promo, mabondia washakuwa na nauli zao za kufika, sehemu ya kufikia, kila kitu kimekamilika. Hapa tunasubiri tu kesho tunaanza kuwapokea watu Morogoro kuja kumaliza deni lao.
Ngoma inapigwa Jumamosi.
Ngoma inapigwa Jumamosi, tunapima kilo Ijumaa pale. Tukishamaliza kupima kilo, mabondia wanaenda kupumzika, Jumamosi wanaenda kumaliza ubishi. Tunasema
Kutakuwa na mapambano mangapi ya utangulizi na hii itakwenda kwa raundi ngapi main bout?
Main bout ina raundi 10. Pambano itakayofuata itakuwa la Cosmas Cheka dhidi ya Idali Mchanjo. No, dhidi ya Manichuga. Ili pambano la Manichuga na Cosmas Cheka najua ni vita nyingine dabi ambayo nategemea hiyo itakuwa na raundi 8. Pia kuna Adam Gange, yeye anacheza na Epson John, hilo itakuwa la raundi 8. Pia kuna Epi Daudi, yeye atacheza na Neema la dada, itakuwa raundi 6. Kuna pambano la Mohamed Jaharani, yeye atacheza na Sango Johan, hilo litakuwa la raundi 6. Abdalla Kinguluwila yeye anacheza na Golden Silver, hilo itakuwa la raundi 6. Alafu kuna Jenti anacheza na Rashid Omari. Kwa hizo buti 7 ndo ziko on kwamba litatoa burudani siku zile, na of course tumeziongeza za ziada kwa sababu kutakuwa na maburudani pale, kwa sababu ni siku ile Morogoro itakuwa ni siku ya sikukuu Jumamosi. Tumewekea burudani pale Waluguru bendi, wakitoka kwenye ngumi watu wanaendelea na Waluguru pale pale
Kwa mtu ambaye anatuangalia sasa hivi, mpambano unakwenda kufanyika ukumbi gani na kuanzia saa ngapi watu waanze kujisogeza?
Morogoro. Ya pambano hili linafanyika pale pale Msamvu. Msamvu pale pana Terminal Pub, kuna ukumbi mmoja mkubwa sana ambapo kwa mimi nafikiri watu wengi wanajua. Unajua mapambano mengi ya ngumi kwangu mimi huwa yanaisha mapema, na lengo langu ni pambano mpaka saa 4 bingwa apatikane. Hizo bout zilokuwepo, unajua kuna knockout, na tumepanga kuanza saa 11 kamili kwa sababu kuna watu wanatakiwa warudi Dar es Salaam. Tumepunguza mechi na tumepunguza baadhi ya round. Kuna bout zilikuwa zifika hata round 8 8, karibu mechi tatu nimezikata kwa sababu namba tuzisqueeze ili regulation ya muda iwe mdogo. Kwa hiyo tuna hakika kwamba mpaka saa 4 mambo yamekwisha. Tunaanza saa 11 kamili. Main card tunategemea itaanza saa 3 kasoro.
Kama mpambano, unajua hiyo ratiba ambayo unaiweka, lakini kama inatokea mpambano ule unakwenda live, hilo nalo mmejiandaje kisaikolojia? Kwa sababu kusiwe na delay. Kuna knockout imetokea alafu mnampa kuna dakika 40 nzima. Light zikoje? Mnategemea kutumia ulingo wa aina gani, kutoka wapi?
Yaani kwa iko tumeangalia jiografia za aina tatu pale. Kwanza hatutaki kama tutapata live, hatuhitaji live ionekane makosa yetu. Waga mabondia wanaonekana kama wahuni kwa sababu ya staili ile. Lakini siku zetu tulivyoifanya kuna VIP ambayo hatuhitaji ile biashara, watu wanaingia kwenye ulingo watu 10, wanamsindikiza mtu mmoja. Mazoezini hawajaenda, washabiki tu wamekutana njiani, ile haitokutokea. Anapanda kocha, bondia na mtu mshika wa ziada ambapo ataweza kuwa kocha msaidizi au doctor whatever, lakini ni watu watatu na wanapita kwa mstari ambao tunapanga. Mimi nimeenda kwa wenzetu, nimeona kitu fulani nimejifundisha, nataka nikionyeshe kesho kutwa. Pili, timetable ya muda, kwa sababu mimi huaga mabondia katika historia zangu sijawahi bondia acheze kabla ya kushika hela yake. Kwa hiyo huaga mimi na bwana unapanda sasa hivi. Yaani nikishasikia tu bout inayofuata ni ya fulani, mimi naenda kumfuata. Tumemalizana, jiandae wito na muda. Na ndio maana sasa hizi nilizopanga nimeambia kwamba bandika bandua ili tuweze kumanage muda. Kwa sababu hata mgeni wetu rasmi tunamtegemea alisema atakuja kwa muda mchache tu.
Kwa hiyo wakati wengine wako huku, wengine wanapasha.
Exactly,
Hii ngoma imedondoka huku, wanapewa dakika 10 wanaingia shule.
ndio kula anaitwa.
So mpaka muda wake ufike, ili kuondoa zile delay.
Kaka dakika 10 nyingi sana umezitaja.
Dakika 10 nyingi sana. Kwa hiyo anatakiwa ameshaanza kupasha. Kila mwenzake anapokuwa anapanda, wengine wana Mwalimu amemsikia Kaike na ratiba yake na maelezo yake ya kina kabisa kwa bondia wako wewe kuelekea kwenye huo mpambano, mko tayari kutekeleza hayo yote?
Nimemsikia. Nimemsikia Kaike. Nimemsikia. Sisi tutatekeleza haya kwa sababu sisi tunaondoka Morogoro kesho mchana, naondoka na mabondia wawili ambao nakwenda kucheza fight hiyo ya kesho kutwa Jumamosi, naondoka na Adam Ngange Naondoka na Mada Maugo. Na sisi mimi mwenyewe ni mchezaji tu mwenyewe, mwalimu ananijua mimi mwenyewe mpiganaji. Kwa hiyo naheshimu sheria za ngumi na taratibu zilizopo za promoter. Kwa hiyo nafahamu kila kitu, tutatekeleza hayo, tutafanya vizuri katika huu mchezo. Na burudani tutatoa ya aina yake kiasi kwamba itakuwa na mvuto hata ikionekana live, kwa sababu mabondia nimewaandaa vizuri.
Mashabiki nimeambiwa naondoka Costa tatu hapa. Sasa sija wakawa ndo wamelizunguka ulingo ule, mwalimu huyo hele.
Mashabiki wapo kwa sababu kwenye kona mara nyingi kunakuwa kuna watu watatu, kunakuwa trainer ambaye ni mimi, alafu kunakuwa kuna msaidizi wangu, alafu kunakuwa mtu mwingine ambaye anataka kuchukua video na nini ambayo kwa ajili ya kumbukumbu za baadaye. Tunakuwa watu watatu tu, hawezi kuongezeka mtu mwingine pale. Na mimi mwenyewe watu wangu wana control nikiwa kabla ya fight naongea nao. Na wa control bwana, jamani hapa tutaki watatu, mwisho hapo, mwisho hapo. Kwa hiyo bwana, watu waje kwa wingi tu, ulinzi utakuwepo wa kutosha, na sisi wenyewe tutajicontrol, tutarudi na mkanda huu.
Kama unaona uangalie unaotamani. Kaike, kuna issue hapa amezungumzia usalama, lakini pia afya ya mabondia, afya ya mashabiki pia ni kitu ambacho ni muhimu endapo ukumbi utajaa. Swala la usalama liko vipi, na je, madaktari kuhakikisha kwamba mabondia endapo itatokea tatizo lolote wanapata huduma ya kwanza kwa haraka?
Yaani kwa sababu tuna gari tayari tushaongea nao watu wa emergency wale ambulance tutakuwa nalo. Kwanza siku ya kupima mabondia nategemea wote watapimia kwenye ambulance kuonesha tofauti ya mazoea kwamba mpaka mtu aende kwa daktari pembeni. Sasa hivi watapimia ndani ya gari na ile gari itakayokuja mpaka na madaktari wake mpaka siku ya pambano. Kwa swala la afya tuko vizuri, na kwa dharura zile ambazo zinatokea, sababu ngumi na sponge, lakini ile sponge inaweza kuwa sometime ikawa kisu ikakuchana vizuri tu hapa. Nafikiri kuna pambano moja nimeona juzi mtu kapasuka hivi, yani mimi ndo kwanza nimeona siku ile. Na inaweza kutokea kwa sababu gloves na knuckles ni vitu viwili tofauti. Zinapokutana sehemu ngumu, basi ile sponge haionekani, inasikika pale mshipa tu, mfupa tulikuwa kwenye mkono. Kwa hiyo hilo tumelizingatia, ndio maana tumeamua kuweka gari pale na madokta watakopo si chini ya watatu na wasaidizi wawili kwa sababu ya kuweza kubeba gari, kubeba zile toroli kama kuna dharura. Hilo liko sawa. Swala la ulinzi, of course tayari tushakutana na kiongozi pale mkuu. Of course kule kuna mheshimiwa nani nishakutana naye RPC, nikamwomba appointment kwamba tuna dharura, na yeye alikuwa na vikao, akaniambia nimtafute kesho. Kesho ndo nakutana naye kwa sababu ya kuomba ulinzi wa pale.
Lakini tayari barua na taarifa anazo.
Hivyo taarifa zipo. Taarifa tayari kwa afisa mtendaji kule, vile vibali vya mkusanyiko wa watu tayari kule kuko clean kabisa.
Vibali vya pambano vyenyewe kutoka kwa commission husika.
Kamishna nilichukua mwezi mmoja kabla. Hiyo nilichukua mwezi mmoja kabla kwa sababu asilimia ya bondia wengi nilitaka tukasaini kule. Tulisaini na kiwa tuko chini ya kamati. Kwa hiyo nilipomaliza tu nikamwambia jamani, naomba ni kibali cha pambano haraka kwa sababu waga ndio tunakisahau, mwisho wa siku tunaanza kuambiana siku muda umeshakwenda. Kwa of course ninacho muda mrefu.
Kwa unahakikisha umesafiri, umekwenda sana nje, umepeleka mabondia sana nje. Kuna vitu ambavyo unaviona kule, taratibu za ngumi zinavyoandaliwa na nini. Kitu gani unahisi kwamba hapa Tanzania tunashindwa kukifanya? Wenzetu kwa nini wanaweza?
Wenzetu wametuzidi, mimi nasema ni vitu vitatu. Lakini kikubwa promo. Wao mechi zao nyingi zinanunuliwa na watu wenye television. Television ndio inanunua ile kazi. Kwa hiyo promo inayofanyika, client akiingia kwenye tangazo ile event, bango lake analibandika hapo na yeye anakuwa sponsor. Kwa unakuta hela zinaingia kipato kwenye television na asilimia fulani zinaenda kwa promoter. Sisi hivyo vitu si hatuna. Cha kwanza iko ndo tunakosa. Cha pili, mabondia wana discipline. Yaani wao wakishakuwa kwenye mikataba ya mechi, wameandaliwa gym wako vizuri, kila kitu wanafanya kwa muda. Unaweza kumwambia bondia njoo saa 6 uje kupima kilo hapa, anakuja saa 7, hali ya kuwa mshakubaliana saa 6, na anakuja saa 7 utamkuta amezidi kilo, hali ya kuwa amesaini mkataba.
Katoka kupiga vitu vyake kashashiba vizuri kweli hapa.
Yaani afadhali hivyo, kuna vituko vinatokea kwenye kupima pale, ndio nakwambia ukitaka kufanya ndio hivyo vitu vinasababisha mpaka unaona wewe mizozano ya mimi na wewe na bondia tayari kwamba bwana unajua kilo zako ulizosaini ndio hizi, kwa nini umezidisha? Kama kuna media hapa zina rekodi.
Hawezi kubali mdhamini aingie sehemu zenye migogoro. Anaona hii tatizo.
Kwa nini mnapeleka mabondia nje na hali mkijua hali ya hewa ya eneo lile labda lina baridi au lina joto, alafu bondia ambaye unampeleka wewe anakuwa katika training anayoifanya tofauti na mazingira anakwenda kupigana?
Hivi vinakuwaga ni vitu binafsi vya bondia.
Au kwa sababu ni mshiko tu, ngoja nikachukue nikipigwa poa, lakini mimi mshiko nimechukua.
Haya ni matakwa ya mabondia, lakini mara nyingi huwaga tunaambiaga mimi kama mimi niliwahi kwenda, nimeenda na bondia nani Poland. Nimeenda naye kule nikamwambia hii weather mbaya. Wanatakiwa utoke nje.
Lakini wakati unapewa hilo
Niliuliza season ya kuniambia. Mara
So wanakuambia ni kipindi gani?
Ameniambia baridi tu kiasi. Hawakusema ile.
Unaingia kwenye Google unaangalia tu kipindi hicho. Siku hizi mtandao tu mzee.
Ni kweli unachokisema. Lakini nilipokuta ile hali ya hewa, mimi kwa sababu nilikuwa nacheza ngumi, nakumbuka huyu tulizao kushaye kusafiri pamoja wakati tunacheza ngumi. Tulipofika sehemu nikasema nani akaniambia hebu kimbia pale uwanjani uzoe hali ya hewa. Tukaanza kukimbia kwa sprint, tukaona hali ya hewa ina tofauti. Lakini hilo limetokea. Mimi nimemwambia dogo bwana, fanya hivi.
Muda unaisha. Hebu uza sera zako hapo.
Kwa wapenzi wa boxing Tanzania, mimi napenda kuambia mjitokeze kwa wingi kwa support mabondia, kwa sababu mabondia kama ni vijana wote wa asilimia nyingi wa Tanzania ni watu ambao wanajitegemea binafsi na wana familia zao na ni kazi yao kama vitu vingine. Njoni muangalie bingwa kweli atakayechukua bingwa wa Tanzania, atakaye support nchi yake na atakayetetea vizuri. Tujue Mada Maugo au Twaha Kiduku. Ushindi atakayeshinda mtu ajitume, kwa sababu asiwe jaji. Ajitume kwa uwezo wake aliyofundishwa kupigana, kwa sababu hajasomea ujaji. Kazi ya majaji awachie majaji. Mimi na hakika kila kitu kitakuwa sawa na washindi wa kweli tutaupata.
Washindi wa kweli wataupata. Mwalimu, unasemaje?
Mimi ninachopenda kuambia washabiki wa ngumi waje kuona burudani. Waje kuona burudani ya aina yake, mabondia wote wako vizuri na mchezo utakuwa mzuri. Kwa hiyo tunawakaribisha, karibuni sana Morogoro.
Anaitwa Baruku Heri, lakini pia tuko naye hapa Kaike Saruji ambaye yeye ndio promoter wa mpambano huo wa ubingwa wa taifa kilo 74.5, anaitwa Super nini inaitwa Super Middle. Pambano mkanda huko hapo, mkanda wa kwanza mwaka 2019, atakayeshinda bado ana nafasi ya kumchallenge mpinzani wake. Mimi naitwa Captain Michael Malue, nikushukuru sana kwa kuwa nasi katika Wednesday Night. Kwa sasa nitakie usiku mwema. Bwana, asanteni sana.
Bwana ubarikiwe.
Poa poa.